Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu hichi cha Jioni ya Zamani. Hapa tunakutana vijana na wazee kudiskasi au kuzungumza, kupeana uzoefu katika maisha haya, ambapo tunaamini kwamba wazee hawa au watu ambao wametutangulia wana experience na maisha haya. Karibu sana. Mimi naitwa Samuel Daudi, nipo na Pastor Abel Muna, lakini pia nipo na Brother Onesmo. Wote kwa pamoja na vijana tutakuwa tukizungumzia hapa nani hasa anakuwa chanzo cha migogoro katika mahusiano, aidha mwanaume au mwanamke. Karibu sana. Hii ni Jioni ya Zamani. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Jioni ya Zamani, lakini YouTube kama Redasa Production na Facebook. Karibu.
Nataka kupinga hapo kidogo.
Sawa sawa.
Baba, karibu.
Nataka kupinga hapo kidogo. Mimi nataka kusema kwamba nataka kuwa against na waongeaji wote hawa kwanza. Mimi kwangu nasema 55% wanawake wanaweza kuwa ni chanzo cha migogoro, 45% wanaume. Mfano wa kwanza ni mwanaume gani ambaye ana ujasiri leo atoe password yake akampatia mke wake simu? Labda let's say tuseme sio kwenye ndoa, kwenye mahusiano.
Kwa hiyo umeamua kuwatetea bro.
Mimi nataka kusema ukweli.
Ah ah.
Mimi ninachotaka kusema, nataka kusema kwa halisia kwa sababu ya vitu ambavyo binafsi nimefanya.
Ah, sasa ngoja twende.
Ngoja sasa kwanza.
Kabla ya mtu kuanza sasa kuchepuka. Si migogoro imeshaanzia kwenye nyumba.
Ndio.
Mtu unaona nyumba haina utulivu, ndio unasema sasa ngoja nitafute pengine huko. Ukifika nyumbani hapa laliki. Eh? Ndio unatafuta amani ya moyo.
Amani ya moyo unaitafuta.
Eh? Kwa hiyo brother, ni huna cha kujitetea bwana bro.
Mimi ngoja sasa kwanza. Mimi mantiki yangu ni moja. Sasa hivi tumesema kwenye mahusiano. Sasa mahusiano hatujafika kwenye ndoa. Na probably nadhani wanaume tulio wengi sisi ndo tunakuwa na asilimia karibia 99 ya kumapproach mwanamke directly. Maana yake nakuwa unajua kwamba hapa nyuma sina kitu chochote kile ambacho aidha hata nikiwa ni nini niko safe. Kwa naweza nikapatia chochote kile, hata pengine ni mawasiliano yangu, simu yangu akakaa nayo. Akaja nyumbani pengine wakati wote anaofanyaje anaohitaji. Sasa issue inakuja, mwanaume wewe, yani you are not sure of yourself, si ndio? Yani wewe hauna uhakika na wewe mwenyewe kwamba wakati wote akitaka kuja hata nyumbani utamwambia sipo, lakini upo wapi? Upo nyumbani. Hiyo kwa hiyo inaweza kawa ni chanzo cha nini? Cha mgogoro. Kwa hiyo yeye pia atataka kujua kwa nini uliniambia vile. Lakini bado pia hawa dada mostly mimi nishaona, yani tuchunge sana sisi wanaume. Yani unapokutana naye mostly, yani kitu cha kwanza anachotaka kukiangalia, hataki kuangalia kwanza sufuria lako, hataki kuangalia kwenye begi lako au kwenye wallet yako. Kitu cha kwanza atakwambia naomba simu yako. Kwa nadhani sisi hapo ndo inakuja kuonyesha, na yeye pia inakuwa inamtengenezea image kwamba nini kinaendelea. Utamwambia ngoja kidogo. Unaposema ngoja kidogo, unaingia kwenye simu yako, unafuta labda pengine zile message ambazo zinaweza zikawa hatarishi, zikaharibu yale mahusiano yenu. Kwa hiyo naweza nikasema ni 50-50 au labda pengine wao wametuzidi kidogo. Jambo jingine ni kwamba kwenye migogoro hii, kwenye wivu wa wasichana wao kureact sio sana kama sisi ambao tunaweza tukareact. Kwa mfano, msichana akinikuta mimi girlfriend akinikuta na msichana mwingine, atakachokifanya hataonyesha moja kwa moja, isipokuwa atakachokifanya ni wewe ukimtext pengine labda pengine kawaida yenu katika mawasiliano, hello baby, atakwambia vipi, lakini si kawaida yake, si ndio? Kwa hiyo inaweza ikatokea anakwambia unasemaje, yani anakwambia unasemaje, lakini sio kawaida yake kusema unasemaje.
Wao wanakuambia niache.
So wao sio moja kwa moja kureact kama sisi wanaume. Kwa mfano, mimi kipindi niko field sehemu fulani hivi, nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma pamoja chuo. Sasa sikujua alikuwa na date na mtu fulani. So yule boy alipokuja akatukuta, kwanza alifika, yani kitu cha kwanza mwanaume hataki salamu kwanza na nani? Na yule binti atafika. Oya ni aje? Tunamwambia say fresh brother ni aje? Kama kwa ni nani wewe? Kwa unakuta sisi wanaume ndo tunakuwa na overreaction. Tunakuwa na wivu lakini tunakuwa na overreaction. Lakini mwanamke anaweza yani ni sawa, wanakuwa na asilimia kubwa ya kuwa na migogoro, lakini ile reaction yao unaweza ukaituliza kwa namna fulani. Lakini mwanaume kumtuliza ni ngumu. Kwa hiyo mwanamke utasikia kwamba unatakaje au unasemaje kwenye message au kwenye mawasiliano baadaye, au anakuambia kwamba achana na mimi, endelea na yule ulikuwepo nani ulikuwepo naye. Baadaye utaanza kufanyaje, kumuelezea taratibu, atakuja kwenye mfumo, mtakaa, mtafanyaje, mtazungumza, lakini tofauti na nini na sisi wanaume. So Pale ina depend, wanawake nawapa asilimia 55, wanaume 45.
Sasa mimi nitaliongelea kwa namna mbili tofauti. Asilimia 55 naungana na mjumbe hapa. Asilimia 55 ni wanawake, asilimia 45 ni wanaume. Kwa sababu gani? Mimi nikianza na wanawake, naongea kama kijana, lakini pia ni mwanandoa na experience muda mrefu sana. Kama kijana na maana kwamba nilishapita kabla ya kuwa na ndoa, lakini mwanandoa tayari naishi kwenye ndoa, si ndivyo? Yeah, so kwanza lazima tufahamu wanawake wanapenda umiliki, na wanawake pia ni watu ambao wanaamini. Kwa hiyo mwanamke ukishamwaminisha, akishaamini ana umiliki. Hiyo ndio kitu ambacho tuelewe. Sasa basi katika umiliki huo ndani yake ndio kunakuja kuna wivu, kuna ugomvi, kuna mambo mengine yote, lakini hayo yote yanakuja katika kutetea umiliki wake. Sio, mnanielewa? Territory yake. Kwa sababu siku zote mwanamke anataka kuwa na mtu wa peke yake. Umeelewa? Japo wanawake hawa wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wanawake ambao kweli wakisema wanamiliki wanamiliki, na kuna wengine wale wanawake vimbunga wakorofi. Yaani anataka kumiliki ili aweze kupata nafasi nzuri ya kufanya mambo yake kama kujiaminisha. Sasa basi, sisi wanaume mara nyingi tumekuwa tunapoenda kuwa approach huwa tunawaaminisha kwamba nakuhitaji, uko wewe peke yako, nakupenda sana. Kwa yeye anaondoka na neno nakupenda sana. Umeelewa sijui? Kwa sababu akishajua kwamba napendwa sana, hahitaji mtu mwingine apendwe. Yaani wewe umpende mtu mwingine. Kwa ndani yake sasa ndio unaanzaga wivu. Umeelewa sijui? Shida inakuja sasa kwenye huo wivu. Je, anaweza aka handle situation? Hiyo ndio changamoto. Kwa hapo kwenye kutetea ndio ugomvi unaanzaga, misrespect na kila kitu ndio zinaanzaga hapo, kwa sababu yeye anachotaka ni kutetea, na kutetea huko yeye aangalie anatetea kwa namna gani, anachotaka yeye ni kwamba kumiliki. Umeelewa sijui? Lakini pia kwa namna hiyo hiyo ugomvi huo unaanzaga, wewe umemwambia unampenda. Kama unampenda maana yake utamjali, utamheshimu, utamlinda, utomchiti. Lakini katika mahusiano hayo hayo akagundua kwamba wewe mwana unamchiti, si ndivyo? Hapo ndipo ugomvi unaanzaga, kwa sababu tayari ameshaanza kutoa uaminifu na ameshajua kuna mtu anataka kufanya nini, kunimiliki. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hapo ndio shida inakuwa inaanzaga hapo. Lakini hii yote inasababishwa, shida inaonekana kubwa sana kwao, kwa sababu wao wanashindwa kuendo situation ya jinsi kutetea mahusiano yao. Hapo ndio tabu inaanzaga. Umeelewa sijui? Lakini upande huo sasa nikiuongelea upande wa wanawake, wanawake wao ndio chanzo cha matatizo, kwa sababu wao wakati mwingine wanaweza wakaanzisha ugomvi hata pasipo kuwa na kupata ukweli kwamba jambo hili ambalo wanalianzisha ugomvi lina ukweli au la. Hawafanyi uchunguzi, wao wanakurupuka tu moja kwa moja. Tofauti na wanaume, kwa sababu wanaume wao ni watu ambao anaweza wakaenda situation hata kama amehisi, amejua kwamba hapa kuna dalili, ni watu ambao wanafanya investigation ya chini kwa chini ili kupata ukweli, tofauti na wenzetu. Na sisi pia tu tunaweza kuenda situation hata kama ipo kitu, lakini unaweza ukakishikilia mpaka kupata uhakika. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi tu kwa mchango wangu mfupi ni kwamba wanawake kweli wamekuwa ni chanzo kikubwa cha migogoro yote, ukiangalia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwa sababu sio watu ambao wanaweza wakasimamia jambo lao katika njia sahihi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi mtazamo wangu uko hivyo. Yeah.
Asilimia 55, wengine 45 wanaume. Lakini hapo bado kuna tano imeongezeka, yani sio level, yani bado inaonekana wanawake ndo wanaanzishaga. Lakini according to brother hapa kwamba wao hawawezi kustahimili, watatumia njia yoyote, iwe ni fujo iwe ni nini, lakini sisi wanaume tunaenda chini chini, ndio maana tunaonekana asilimia zetu zipo chini kidogo, lakini lazima tuliamshe hapo mbele. Si tumeelewana?
Yaani ukiangalia tunaposemea athari za haya matatizo au hii migogoro, sisi wanaume huwa tunakuwaga na tupogo hivi. Kwa mfano ikitokea ukajua labda pengine mwanamke anakuchiti, sisi wanaume huwa tunakuwa na ule ustahimilivu wa kuweza kuvumilia kwamba yani pote ya pote limetokea, naweza nikaendelea naye, tofauti na wanawake. Yaani mwanamke as long as umemcheat once akajua, inaweza ikawa totally kabisa yani.
Umemtolee
Yani ndio imeisha hiyo yani. Na, yani mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli, yani yuko radhi tu kastahili kwamba fedhea wacha zipite, tofauti na mwanamke.
Kwa mtazamo wangu naona wanaume ndio chanzo cha migogoro.
Yaani ogopa mtu ambaye anashikilia vitu moyoni, havionyeshi. Unajua wanawake sisi tuko emotional. Yaani tunapenda kuonyesha zile hisia zetu, tunafanya maamuzi emotionally and so. Kwa hiyo ogopa sana mtu ambaye anaficha vitu. Ogopa mtu ambaye wanasema ukimwona kobe ameinama, jua anatunga sheria. That's very bad. Ni kitu kibaya sana. Wanaume wengi bwana ndo wanatusababishia matatizo mengi kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Sisi sio wanandoa, tunaongelea mahusiano. Unakuta unajua mkaka huwezi kunifuata mimi ukani approach. Unaambia Naomi nakupenda and at the same time nakuta na message za mwanamke mwingine. That's very bad nikwambie. Na huo ndo unakuwa ni chanzo. Sema tu mimi nikireact inakuwa ni matokeo. Ila wanaume wenyewe ni chanzo.
Naomi, huwezi acha kazi kama huna kazi.
Kwa sa hapana, tufanyage hivyo.
Eh?
Hapana, sikia nimalize.
Amaliza afu nitalifafanua.
Unajua sisi tumeokoka, tunaongelea kijamii lakini sasa tumeokoka. Kwa mimi nachukulia kama binti niliyeokoka, nina date na mwanaume ameokoka, huwezi kuniambia unanipenda huku unapenda wanawake wengine. Hiyo kwanza kibiblia imekatazwa. Na ni vizuri kwanza kudate na watu wameokoka kwa sababu gani? Mimi nitakuuliza unafanya nini? Hiyo ni kinyume na kibiblia. Mimi kweli ni mwanamke nitarise. Wengine wanasema usidate na mwanamke asiye na akili. Hapana, hata mwenye akili tuna hisia, tunaumia. Kwa mimi ukiniumiza lazima nitareact, naonekana mimi ni mgomvi, lakini kiuhalisia wanaume wengi ndio wana matatizo makubwa, wana tamaa, hawajaokoka, wanapenda wasichana wengi na watufaidishi.
Hamfaidi. Sasa swali langu ni kwamba tunaambiwa usiache kazi kabla una kazi. Sasa nimeshapata kazi, si ndo naacha kazi? Nimekupata Naomi.
Sasa unatafuta tu kazi hivyo hivyo.
Sasa nitasota.
Sasa unatafutaje kazi hapo una kazi?
Samueli, naomba nikujibu. Unajua, kwanza naweza kwanza kusema kwamba vijana wengi hawafanikiwi kwa sababu wana tamaa. Huwezi kuenda wanawake wengi. Kwanza vijana wengi hawana pesa, mnajua eh? Tunajitafuta. Unavyoniambia una msichana wako, at the same time unatafuta msichana mwingine, bado uko na, kwa nini usimfuate yule msichana? Kwanza najua kumudu wanawake zaidi ya mmoja ni ngumu kidogo kwa vijana kwa sasa. Kwa nini usimfuate yule mwanamke umwambie tuishie hapa peacefully, uende kwa mwanamke mwingine ukaishi naye? Mwache yule ulioko naye, nenda kwa yule mwingine. Ukimchoka tena baba, tafuta kazi nyingine uko umeshaiacha hii. Mtu ache kutusumbua, mnafanya tunachanganyikiwa nyie. Kabisa nyie mnatuchanganya, tuwaelewi.
Na sawa sawa. Pointi yangu ni kwamba si yani yule kule mi ndo naacha hivyo. Lakini sasa huwezi ukaacha tu paa ghafla naenda wapi? Lazima uende pakuponea uongo.
Ndio maana tunajinyonga kwa sababu yenu.
Sasa
Nyie mnatufanya tunajinyonga, tunaumia.
ndio chifu, hebu nisaidie.
Shida inarudi. Hii shida iko hivi. Yaani shida la wanawake asilimia kubwa hawajiamini. Hiyo ni changamoto.
Si uko na mimi?
Kwa sababu mimi nimeshakwambia nakupenda. Haya, wewe unachotafuta nani message zangu kwenye simu ni nini?
Za nini?
Maana yake hiyo unasikia mwana kulitafuta mwana kulipata, ndio hivyo.
Za nini? Bwana kulipata.
Umenielewa? Nimeshakwambia nakupenda. Si ndivyo? Nimekwambia nakupenda. Kama wewe ishi na neno nakupenda, unaingia kwenye ma message yangu kwenye background zangu kuangalia na chat na nani. Na maana wewe hujiamini, si ndio maana yake? Sasa hiyo ndio chanzo cha migogoro, kwa sababu mimi nikishaamini wewe uniamini na uamini kama nakupenda, natafuta mtu ambaye atakubali kwamba ananipenda. Sasa yaani hivi ndivyo ilivyo siku zote. Kwa sababu nyinyi hamjiamini. Nakwambia nakupenda, nakuheshimu. Sijawahi kukuonyesha kwamba mimi nina cheat, hata kama nina cheat. Umenielewa?
Lakini sije kukuonyesha.
Hata sijawahi kuonyesha. Sijawahi kuonyesha kama mimi nina cheat. Na kuheshimu, na kujali, na kupenda, na kuthamini, na kuonyesha mapenzi ambayo labda hata kwa ex wako hujawahi kupata. Still unasubiri mimi nimelala, unaingia kwenye inbox zangu kusoma message. Hiyo ndio mwana kulitafuta mwana kulipata. Na asilimia kubwa guys, mimi nawaambia ukweli. Asilimia kubwa chanzo cha mahusiano kuvunjika ni kwa ajili ya kufuatiliana background. Hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Mimi niliwahi kuwa na mpenzi wangu na mfano mzuri yani. Kabla sijaoa nilikuwa nampenda sana, mheshimu sana, kwa sababu sisi wengine ni machizi mahaba, yani unaweza kumpenda mtu.
Unamthamini.
Umeelewa sijui eh? Nimpenda na mthamini. Yule nikilala usiku, unajua sometimes sisi tunalala kwa password. Umeelewa?
Hatulalagi.
Kasimu nimekaweka pembeni ya mto namna hii, unasikia kama mkono kanapita. Mimi naangalia tu kwamba ni nini?
Na afu mimi nachuna naangalia anaingia kwenye inbox, ana screenshot na nini, anajitumia zile, alafu anakaa siku mbili huko kazini ofisini, unaona message ya pa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hapo ndio maneno yanaanza.
Vifurushi vimetumwa.
Maneno hivi. Sasa nakuambia ukweli bwana, hii sio ukweli, wewe unanilazimisha. Sasa kama ukweli, wewe unaniambia mimi sio ukweli, nakwambia unaniambia ukweli. Sasa bora hiyo ukweli. Hiyo ndio tatizo kubwa linawagharimu.
Kwa hiyo alianza kwa kuwa upande wenu, sasa anakata taratibu.
Mnaharibu mahusiano.
Pointi ni kwamba bado yuko upande wao.
No, yani hiyo
Alionyesha tu asilimia fulani.
ya sasa najaribu kuwaonyesha athari ambayo zinawasababishaga kuto kumiliki kwa 100% na kuto kujiamini. Ndio hicho. Hilo ndio hawajiamini.
Hawajiamini.
Ukishaambia nakupenda mwanaume anakupenda, amejilegea kwako, siishi naye, kausha.
Kausha.
As long wewe umepewa nafasi ya kwanza, achana na huyo mwingine. Kuna mtu anadanganywa kwamba mimi sina kitu, sina mtu, lakini sawa, lakini wewe nafasi kubwa iko kwako. Hujawahi hata kunifuma.
Wewe ndo mama house.
Wewe ndo mama house, nakupa kila kitu. Bado unataka kunifuatilia nini sasa?
Mambo ya ajabu.
Ninge.
Unaona kusema?
Yeah.
Sawa Naomi.
Unajua kwanza nirudi kidogo kibiblia kifupi kwamba imeandika kwamba sijui niwekaje, kwamba usimtendee mtu kitu ambacho hutaki kutendewa. Nafikiri pia nilikuwa na marafiki zangu chuo, nilikuwa naona wanapigwa na wapenzi wao. Unajua kwa sababu gani wanapiga? Unakuta mpenzi wake anamkuta tu anaongea na simu anambabua. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia wanaume wana wivu. Wanaume wanatupiga kwa sababu unasema tusishike simu zenu wakati nyie simu zetu mnashika. Mr. Samani, labda usishike simu ya mpenzi wako, lakini bwana, kwani mkiwa mwili mmoja simu kwa nini sio ya kwetu? Tukiwa mwili mmoja kwa nini simu isiyo ya kwangu na ya kwako? You men mna shida ya entertainment, mna entertain vitu vya kijinga, ndio maana sisi tunakosa kujiamini. Tunakosa ile tunaona kama this is not mine alone, kwa sababu nyie mna entertain vitu vya kijinga. Huwezi kuniambia you are married au ni mpenzi wangu unatafuta wasichana wengine wa nini? Akati niko peke yangu, umenifuata mwenyewe ukaniambia unanipenda. Naomi nakupenda. Wengine wa nini kaka, unatafuta wa nini?
Wao ndo wananifuata.
Kwani usiwakatae?
Mimi ndo niko kwenye process hiyo.
Biblia inasema mkimbie shetani.
Ukanikuta.
Kwa nini unakaribisha vishetani vidogo vidogo vingine? Vya nini kaka?
Huwezi kimbia kama ukimbizwi. Unakimbia wakati unakimbizwa, sasa ndo nawakimbia. Wewe umenikamata. Na kuelezea, lakini ndio hivyo kama brother hapa anavyosema. Mimi nakuelezea unasema ndo ukweli. Mimi ndo naojua ukweli. Lakini unasema ndo ukweli. Hii sasa inakaaje? Kwa hiyo mimi siruhusiwi kuacha kazi nikiwa na kazi. Ehe. Chifu, karibu.
Oh, iko hivi. Kuna vitu vingine bana, tuwe tu wawazi. Haya matatizo mengi sana kwa asilimia kubwa kweli ni wanawake.
Twende mbele turudi nyuma.
Yaani ndo mzizi wa fitna unapoanzia. Lakini tena kuna shoti nyingine imekuja ikaingia, hasa hichi kizazi chetu. Kwanza watu kutojua kiasi, kingine kutokuwa na subira. Maana ugomvi nyingi sana zilizopo kwenye mahusiano, yaani mtu jinsi malezi aliyolelewa, mwisho wa siku hawezi kuwa na kiasi, hawezi kuwa na subira. Matokeo yake mtoto wa kike ndo anazidi kuonekana victim, lakini pia yeye ndo huyo huyo ndo chanzo. Kivipi? Umekuta mtu anaongea au anachati si na mtu, kuna mwingine ni just chatting tu, wewe tayari umesha exaggerate, umeshatengeneza picha zako kwa vile kuna siku alishafanyaga hichi kitu, au nilishaambiwaga kwamba mwanaume yani ukaa naye chonjo, yani kaa naye hivi sahani moja, yani ukipinda tu imeisha. Vitu vingine haviendi hivyo. Watu wengine ni masiara, wewe unachukulia tayari ni serious, matokeo yake unashindwa hata kukaa kwamba utumie hata akili sasa. Hivi kama ni kweli ndo mwenyewe huyu naye yuko naye, iweje sasa hivi hawana connection, hawana maybe mawasiliano kwa muda fulani, kwa sababu unabidi kuna vitu vingine unabidi uangalie mawasiliano yanafanyika muda gani. Ndio maana sometime inaonekana wanaume wako na high intelligence kwamba kuna sometime wanaweza wakahodi kile kitu akakichukulia mgoja kwanza mpaka ajue kwamba ni kitu gani kinaendelea.
Sawa, maliza afu brother hapa ana neno.
Asante. Sasa jamani, mimi bado nipo pale pale kwenye 55 kwa 45. Kitu cha kwanza nataka nikupinge kabisa kwa 100% kwa sababu zifuatazo.
Nje na zile 55 na 45.
Yaani niko pale pale kwenye 45 na 55. Kitu cha kwanza, unajua tunaposemea mapenzi, there is no limit katika mapenzi. Yaani as long as umeamua kuingia kwenye mahusiano, There's no limit. Yani hautaweza kwa maisha sasa, tunasema sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ni kweli. Sasa huo ulimwengu wa kidigitali, yani brother, huwezi kuniwekea limit kama unanipenda. Yani totally kabisa. Simu yako nitashika bro. Sasa hivi ndo maana tunakuja kuona sasa hivi mambo ya zamani kipindi kile vitu vimekuwa tofauti. Kwa mfano let's say unatembea na girlfriend wako. Mambo ya zamani sio ya sasa hivi. Unakuta boyfriend, yani mimi wa kiume ndo nabeba mkoba wa nani? Kwa mdada. Ushaona, yani ndo mapenzi ya sasa hivi, ndo mapenzi yalivyo. Yani tukubali tukatae, tuende turudi nyuma tufanyeje? Unakuta jamani, ni dada hampendi? Hawa dada wanapenda. Yaani msione hivyo, wanapenda. Ngoja basi. Nataka nitetee hoja.
Wakuu tulieni.
Nataka nitetee hoja.
Tulieni wakuu.
Asa, naomba nipewe na ulinzi.
Tulieni wakuu.
Naomba niendelee. Lazima tuseme ukweli. Kitu kingine ambacho hapa mimi nakiangalia ni kwamba tunaposema mahusiano na ndoa ni taasisi, si ndio? Na taasisi pia inakuwa na vitu vyake ambavyo lazima utaweka hivi vitu vingine pembeni.
Wakuu tulia, tulieni wakuu.
Si ndio? Lazima kuna vitu vingine utaviweka pembeni. Kwa mfano, sasa hivi kuna chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao Dar es Salaam kimeanzishwa. Yupo rais, yupo makamu, yupo katibu. Mimi mwenyewe hapa nimetuma maombi ya kuwa wakili mwanasheria wa hicho chama. Kwa sababu gani? Wanaume siku hizi tunazingua. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tukivifanya ndio wanawake wanakuja kureact, wanaonekana sasa hivi ndio wanapiga wanaume. Kwa nini chama cha wanaume kinaanzishwa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo sasa hivi wanaume tunaviendekeza, actually tunatoka nje, na ndio maana unaona sasa hivi dawati la jinsia ukienda, yani mwanaume unaenda pale hivi unaenda kulalamika brother. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo sasa hivi dunia sasa hivi kama ulivyosema, na sisi pia tunajisahau. Ni kweli tunaangalia movie za Kifilipino na nini, lakini lazima ujue kwamba ukishakaa kwenye mahusiano bro, kuna mipaka utaweka na marafiki zako. Asa rafiki yangu, sasa hivi nipo kwa nini? Sasa usipoweka mipaka ndio hiyo utakaribisha karibisha vile vya pembeni pembeni, pembeni vitafanyaje? Vitakuja. Leo nisimwekee huyu mpaka ili kusudi akizingua aje huyu. Huyu akinanili aje huyu. Na hawa girl, na siku hizi wasichana watumia fursa vizuri. Wakikula tu na nini hivi fresh tu, nachukua tu vile 500 500 vyako, 500 500 zako unafanyaje? Zinaenda. Kwa hiyo guys, hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini bado pia nataka kutetea hawa wadada jamani. Hawa wadada kuna namna fulani sisi wanaume, ndio maana nimesema jamani, tunakwama katika nafasi zetu. Ndio maana nimewambia chama cha wanasheria. Mimi sasa hivi brother, muda si mrefu naenda Dar es Salaam hapo. Naenda kufuatilia maombi yangu ya kazi, niwaambie kabisa wanaume wanafeli wapi mpaka kuanzia hicho chama, eh?
Wategemea tukupe?
Of course lazima hiyo kitu lazima nitawapa hata link mnipigie kula kabisa nipate hiyo na hiyo nafasi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo guys tunazingua kabisa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiona hapa, unapoingia kwenye mahusiano hakikisha unaweka limit na marafiki zako. Ukiweka limit na marafiki zako utakisha, kwa sababu jamani, sasa hivi tusipoweka limit utakuwa na huyu leo utasema ah, sijaona mwanamke wa kuoa, sijaona mwanamke wa kuoa, bado naangalia. Upo kwenye mahusiano, msichana mwingine anakuuliza upo kwenye mahusiano, unamwambia ah, bado naangalia, na wakati kuna mtu umeshamwaminisha kwamba yani wewe kwangu ndo kila kitu. Guys, tunazingua kweli, tuna wakati tunafanyaje, tunafeli. Mimi nasema kitu ambacho wewe umeshaifanya, so
Unaelewa? Anatoa siri ya kambi.
basi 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 basi, endelea.
Brother hapa baki nayo.
Mimi nakazia kwenye hilo hilo. Pamoja na kwamba wanawake wamekuwa dhaifu sana. Hata Biblia zimeandika jamani. Hata Biblia imeandika tuishi nao kwa akili, kwa sababu waliona kabisa yani kuna sehemu hawapo sawa. Lakini mimi kwa kuwa mimi nimezaliwa kwenye mwaka wa 80 na kitu. Nimekula age kidogo sasa hivi na 40 na kitu. High technology imesababisha haya mahusiano kuwa ya ovyo sana. Yaani mimi naweza nikasema 99% ni kwa sababu ya high technology. Nitapoongelea high technology maana yake ni simu. Umeelewa? Kwa sababu mimi wakati nakuwa nikiwa kijana mdogo nafika kwenye ubale, nilikuwa sishuhudii divorce, sijawahi kuziona. Yaani mtu tangia anaoa mpaka anazeeka mpaka anakufa naye hakuna divorce. Lakini baada ya high technology divorce imeanza. Narudi kwenye point, back to my point. Choko choko wanazitafutaga kwenye simu, umbea. Umeelewa sijui? Kwa sababu mimi nimekuheshimu, nimetoka zangu, mimi naishi hapa Usaliva. Nimeamua kukutana na mtu enda kucheat Ngaramtoni. Kuna shoga yako naye alikuwa yupo kule, message, picha. Na yeye ana panic. Umeelewa?
Wakati mmefanya kwa heshima.
Nimefanya kwa heshima, si ndivyo? Kwa sababu ngoja niwaambie. Mimi natia point yangu.
95% ya mahusiano yote tulionayo, aidha watu ambao wako kwenye mahusiano au kwenye ndoa, watu wanakutana sio wa aina moja. Nikisema sio wa aina moja kwa sababu mimi hapa, mimi kama Onesmo, mimi maisha yangu naona napenda furaha. Yaani mimi tukigombana hapa nataka tumalizane hapa hapa, silali, lazima iishe. Yaani kivyovyote iishe. Sasa najikuta naingia kwa mwanamke ambaye yeye nimemkosea leo, anahesabia mpaka mwakani. Yaani leo atalihesabu na kesho atalihesabu. Wakati mimi nataka mwanamke ambaye tunamalizana naye, kwa nini sitafute? Yaani utabaki kama ndoa, si ndivyo? Kwa sababu hii yote ni kwa sababu nyinyi mnayatafuta. Umeelewa? Sijui umbea umekuwa ni mwingi, unaharibu mahusiano. Wewe mwanaume wako hujamuona amechiti, unaambiwa tu, unaanza kumfokea, kupaniki. Mwanaume hataki kupanikiwa, hataki kufokewa.
Swali la kwanza la ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Ukimwambia tu Ngaramtoni, basi ni kweli.
Nawapa mfano mzuri sana na naomba nichukue dakika moja kuwapa mfano mzuri ambao mimi binafsi umenitokea. Kabla sijahamishiwa Arusha, niko Dar es Salaam, mke wangu nimeishi naye sasa hivi miaka 17, niko naye. Nimepitia mengi sana, najua sana. Umeelewa sijui. Mimi kawaida kazini nilikuwa naingia saa 2 asubuhi natoka saa 11. Ninakaa nje ya mji, nimejenga nje ya mji kutoka Dar es Salaam City Center kule nyumbani kwangu ni kilomita 31. Kawaida saa 12 nakuwa niko nyumbani. Kutoka saa 11 1 hour inatosha kudrive kwenda nyumbani. Si ndio? Sasa kuna wakati majukumu yameongezeka. Wakati namuoa mke wangu nilikuwa sina, hatuna mtoto. Nikazaa mtoto wa kwanza, nikazaa mtoto wa pili, nikazaa mtoto wa tatu. Watoto wanakwenda shule. Lazima nitafute extra income. Kwa sababu yeye alikalili narudi saa 11, saa 12. Nikianza kurudi saa 2, narudi nyumbani ananifungulia mtoto wa kazi geti. Nakuta amelala kwenye neti, namsemesha na kama amelala usingizi. Unanielewa sijui? Anakuhukumu kwamba wewe ulikuwa wapi kwenye kuchepuka. Na angali sasa mimi nimetoka kutafuta extra income. Sasa kwa kuwa nina hekima, kwa sababu tumeambiwa tuishi kwa akili. Nilichofanya mimi, nimeleta salary slip ya mwezi ikaweka mezani. Si ndivyo? Nimeweka mezani. Total amount inaonyesha pale. Take home cash iko hapo. Tunapiga hesabu, naambia mimi na mama leo na kutana kwa mapenzi nimekuja na ice cream na kila kitu. Naambia naomba tukae mezani kuna kazi tunataka tufanye, unisaidie mpenzi wangu.
Tuzungumze.
Okay, nataka tupige hesabu. Watoto tunalipa bei gani watoto watatu ada kwa mwaka? Tugawane tufanye kwa mwezi. Kwa mwezi shilingi ngapi? Tukapata amount. Si ndivyo? Wewe gari yako mafuta kwa mwezi kiasi fulani. Nyumbani tunakula bei gani kwa mwezi? Kiasi fulani. Mimi gari yangu na chakula cha mchana kazini mpaka narudi kiasi fulani. Emergency matibabu na kiasi fulani. Okay, naomba nijumlishie hapo. Umeelewa sijui? Hiyo akili, kwa sababu wanaume tumeumbwa kwa akili nyingi, natakiwa tuwazidi. Kupiga hesabu kuna deficit ya 1.6 milioni. Nikapindua meza, nikamwambia nataka uniambie hizi hela zinatoka wapi? Kwa sababu nikirudi mimi saa 2 usiku naambia natoka kuchiti. Kwa hiyo back to the point. Hawa ndugu zetu wameumbiwa udhaifu. Udhaifu ndio unawapelekea kuharibu mahusiano yao na ndoa zao. Na wengine unakuta wameanzisha uchumba haufiki kwa sababu ya maneno yamekuwa mengi. Mwanaume huyu mwanamke hata sijamuoa tu maneno yashakuwa mengi kutaka kunitawala, anapiga chini. Natafuta wa aina yangu. Leo hii mimi nawaambia guys, kama Mungu ataamua izime dunia ta afu aiwashi. Sawa? Ambia kila mtu aende kwa kwake. Hata mimi nitakuwa sio wa kwangu. Mimi nawaambia kweli. Nitaenda kwa kwangu. Serious nawaambia. Itakuwa iko hivyo, lazima nitaenda nyuma kwa mtu ambaye wa aina yangu. Kwa sababu mimi nataka, mimi napenda kucheka. Napenda kuongea na mpenzi wangu, napenda utani nikitembea, nimtanie tucheze. Napata na mwanamke ukiligusa litakutoa mkono namna hii. Nitatafuta yule ambaye nikienda, nikifika pale tu, nimefika pale nyumbani kwake. Yaani kabla sijakaa kwenye kochi mkanda sina. Sina nguo. Hivyo. Si ndio aina yangu, alafu utabaki kwa sababu una pete, nitakuheshimu, nitakupa my basic needs zote, lakini mimi kuna sehemu ambayo na yote mnayatafuta nyinyi wenyewe.
Napata furaha.
Hivyo.
Niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia hapa katika kipindi hichi, lakini pia kwa maoni na ushauri unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Jioni ya Zamani, lakini YouTube pia unaweza ukapata vipindi vyetu na ukaacha komenti yako pale, ushauri wako, lakini pia na mchango wako unaweza ukauacha pale, sisi tutaufanyia kazi. Tunashukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Jioni ya Zamani, mimi ni Samuel Daudi.